Saa chache kabla ya rapa AKA wa Afrika Kusini kuuawa kwa risasi jijini Durban, ikiwa ni muda mfupi tu kabla ya kuendeleza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kufanya onyesho katika klabu ya Yugo. Hivi ndivyo alivyoonekana kwenye shangwe na aliyejiandaa tayari kwa tukio hilo. Katika saa chache hizo kabla ya kifo chake, AKA alijaza Insta story yake kwa vitu mbalimbali ikiwemo kupromoti tukio lake la klabu ya Yugo ambayo ilionekana pia ndani ya barber shop akijiandaa kwa kunyoa nywele na kuendeleza shangwe na kinyozi na wengine ambao walikuwemo, huku posti yake ya mwisho ilionyesha kuwa katika mgahawa wa Wishon. Moja ya sababu kubwa ambayo huenda ilikuwa ikiyaweka maisha ya AKA hatarini zaidi, ambayo imetajwa sana na raia wengi wa Afrika Kusini kwenye comments mitandaoni, ni kupenda kwake kujiposti akiwa sehemu mbalimbali na kuweka location mara kwa mara, hivyo kujulikana mahali alipo na kwa urahisi zaidi. Ukitazama hapa, hizi ni video ambazo zinaonyesha saa chache za AKA kabla ya kifo chake kumkuta.